Mtazamaji wa Medani TV, asante kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Na moja kati ya taarifa ambazo tunazo siku ya leo ni pamoja na jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linamshikilia mbunge wa jimbo la Kishapu mkoani humo Mheshimiwa Suleiman Masud Suleimani Nchambi, mbunge wa CCM, kwa tuhuma za kumiliki silaha 10, risasi 536 na nyama zinazodhaniwa kuwa ni za wanyamapori kinyume cha sheria. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga, kamishna msaidizi wa polisi Debora Magiligimba amesema tukio hilo limetokea Mei 3 mwaka 2020 majira ya saa 9 kasoro usiku katika mtaa wa Lubaga, manispaa ya Shinyanga. Katika mkoa wa Kigoma, mwanamke anayejulikana kwa jina la Leonia Said ambaye ni mkulima mkazi wa mtaa wa Majengo Mwanga mkoani humo amekutwa amejinyonga kwa kutumia mtandio chumbani kwake kwa sababu ya msongo wa mawazo baada ya mumewe kulazwa hospitali Maweni kwa kuumwa ugonjwa wa akili. Tuhitimishe na taarifa inayosema mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora THBUB ameliomba jeshi la polisi kwa mamlaka iliyonayo kutoa dhamana kwa watuhumiwa waliopo katika vituo vyao ambao wana makosa madogo madogo ambayo yanaweza kudhaminika ili kupunguza misongamano katika mahabusu zao. Hatua hiyo imefikiwa mara baada ya msamaha uliotolewa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli Aprili 26 mwaka 2020 kwenye maadhimisho ya miaka 56 ya Muungano, ambapo alitoa msamaha kwa wafungwa 3973 ambao kati yao ni 256 walikuwa wanakabiliwa na adhabu ya kunyongwa na wamebadilishiwa adhabu hiyo. Endelea kutazama Medani TV kwa taarifa kemkem wakati wote. Asante.
Simu ya Google Pay iko wapi?